Naibu Waziri wa Nishati Tanzania Stephen Byabato amesema Tanzania inaendelea kufanya vizuri kwenye sekta ya nishati ya gesi, ambapo asilimia 60 hadi 70 kati ya megawatts 1,900 za umeme zinazozalishwa nchini inatokana na nishati hiyo ya gesi, licha ya kuwa haijafikia kiwango kinachotarajiwa. Byabato amebainisha hilo leo jijini Dar es Salaam katika kongamano la wadau wa sekta ya nishati lililofanyika kwa lengo la kuwaeleza wadau hao mambo mbalimbali na fursa zinazopatikana kupitia kongamano la mafuta na gesi la Afrika Mashariki linalotarajiwa kufanyika Mei 9 hadi 11 mwaka huu jijini Kampala nchini Uganda. Kwa upande wake, mwakilishi wa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Joyce Kisamo amesema serikali imejipanga vyema kulitumia kongamano hilo linalosimamiwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kueleza sera na kuvutia uwekezaji wa sekta ya nishati na gesi nchini, huku Tanzania ikitarajiwa kuwa mwenyeji katika kongamano lijalo la 11.
Nchi za Tanzania, Uganda na Kenya zilianzisha kitu kinachoitwa mkutano na maonyesho ya mafuta na gesi kwa nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo tulianza 2003. Lakini baadaye nchi zimeenda zinaongezeka zinaongezeka, na mwaka huu tunapoenda kwenye kufanya mkutano huu wa mkutano na maonyesho ya Afrika Mashariki kwenye mafuta na gesi, sasa ziko nchi 7 kwa ujumla. Na nia ilikuwa ni kwamba kila nchi ina mambo yake inayoyafanya kwenye eneo la mafuta na gesi, kwenye kutafuta, kwenye kuchimba, kwenye kuendeleza, kwenye kutumia. Kila nchi ina mambo yake inayoyafanya. Lakini sasa huwezi kuchimba gesi, huwezi kuchimba mafuta, alafu ukauza nyumbani kwako yakaisha, ukayatumia vizuri kibiashara, wakati na majirani zako wangeweza pia kutumia huduma hiyo ambayo unayo. Kwa hiyo wenzetu wakawaza kwamba sasa tuanze kushirikiana, na tusishirikiane tu bila kujadiliana na kuwasiliana. Kwa hiyo tujadiliane, tuwasiliane, kila mtu aenda aonyeshe kila alichonacho ili iwe faida kwa watu wengine. Sasa mwezi unaokuja tutakuwa tunao mkutano ambao tunauita wa mwaka 2023, na tumekuwa tukifanya kila baada ya miaka miwili miaka miwili. Kwa hiyo mwaka huu 2023 mkutano huo utafanyika Kampala, Uganda. Kubwa zaidi ambalo tunaenda nalo kwenye mkutano huu ni kwenda kuwapa taarifa njema ya maendeleo ya mradi wetu wa LNG tunaoufanya eneo la Bahari Kuu, ambapo tukiivuna ile gesi tutaleta eneo linaitwa Likong'o pale Lindi kwa ajili ya kuichakata na kuifanya kwenye shughuli mbalimbali za vimiminika, za kuzalisha umeme, za kuweka kwenye viwanda vya mbolea na plastiki na maeneo kama hayo. Na tunaamini mwezi unaokuja, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tutasaini mkataba kati yetu sisi na wale wabia ambao tumekubaliana nao kutekeleza mradi huu, na tutakamilisha jambo hili la majadiliano, na sasa tuanze kuingia site kwa ajili ya kuanza kuchimba hiyo gesi ambayo iko Bahari Kuu kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya hapa nyumbani na huko nje. Kwa hiyo tukienda sasa huko, wenzetu wa TPDC na tutakaoenda nao wengine wataenda kuonyesha fursa ambazo utaelekea kuzipata kwenye mradi huu ambao tunatarajia utakuwa ni wa thamani ya trilioni 70 katika utekelezaji wake. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunaamini wenzetu katika maeneo ya ukanda huu wa Afrika Mashariki watakuja kunufaika na uwepo wa gesi na uchimbaji wake utakapokuwa umeanza na ukamilika kwa hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo jambo kubwa sana ambalo tutakwenda nalo kubwa ni hilo, lakini yako mengine madogo madogo ambayo tunaendelea nayo. Tumeshajipanga tayari sasa kupeleka gesi Kenya, kupeleka gesi Uganda, kupeleka gesi Zambia. Wenzetu wa Rwanda pia wameonyesha interest ya kuja kupata gesi kwetu. Wenzetu wa Zambia wameonyesha interest. Kwa hiyo pia tutaenda kusema tumefikia wapi. Tanzania sisi ni nchi ya amani. Uchimbaji wa gesi na usafirishaji wa gesi umekuwa ni salama. Tumeshaweka gesi kwenye maeneo mbalimbali ya matumizi, viwandani, majumbani, kwenye magari. Kwa hiyo tutaenda kuwaeleza wenzetu soko la gesi hapa linazidi kukua na wanaweza wakaja kufanya biashara kwenye eneo hilo. Sasa katika kuelekea mkutano huo, wizara imeona ni vema tuwe na kikao hiki cha wadau wa hapa nyumbani. Moja, kuwafahamisha kwamba mkutano huu upo na tukawapa tarehe, tukawaeleza mambo mbalimbali yatakayotokea kama nilivyoeleza hapo awali, kuanzia tarehe 6, 7, 8 mpaka tarehe 12, 13 kutakuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanafanyika. Lakini kuwaomba na kuwasihi na kuwashawishi washiriki katika mkutano huo muhimu na maonyesho hayo muhimu ambayo yataonyesha watu mbalimbali wanafanya nini kwenye kuchimba, kwenye kutafuta, kwenye teknolojia, kwenye utoaji wa huduma, na ni maeneo gani ambayo nchi shiriki zimefika katika kufanya hii habari ya mafuta na gesi kwenye nchi zao mbalimbali. Kwa hiyo kikao hiki nia yake kubwa ilikuwa ni Kuwaelimisha, kuwafahamisha, kuwakumbusha na kuwaonyesha ndugu zetu wanaofanya biashara hii hapa nyumbani faida ya kwenda kushiriki katika mkutano na maonyesho hayo ya mafuta na gesi kwa nchi za Afrika Mashariki itakayofanyika Kampala, Uganda mwezi wa 4.
Tumejipanga vizuri. Hili kongamano lenyewe linasimamiwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki na linazunguka kwenye nchi wanachama. Kwa hiyo likitoka Uganda linakuja Tanzania. Tanzania nayo itaweza kueleza sera zake pamoja na regulatory regime tulizonazo, legal regime tulizonazo, investment opportunities, yani uwekezaji uko maeneo gani. Kama ulivyosikia wadau wanaulizia kuhusu Watanzania wawekeze wapi. Kwa hiyo tunajipanga, na kwa kweli kama mlivyosikia kutoka viongozi, kutoka Mheshimiwa Waziri, tunakazana ili Watanzania waweze kushiriki katika hii sekta ya mafuta na gesi.